Kwa hapo na unajiuliza ni nini ambacho unahitaji ndio ndiposa upate kazi hapa Qatar, Dubai, Saudi. Niko na some tips nataka nikupe. Unahitaji kuwa na passport, that's traveling document, passport. Sio kale kapicha, ni kitu ambayo una apply, unapewa kitu inaitwa passport. Then nowadays vitu zimechange hapa Qatar, unahitaji kuwa na kitu inaitwa good conduct. Because nowadays watu wamekuwa wamefanya vituko mingi, wanataka kuhepa. So ni lazima saa hii ukuwe na good conduct. Na ni rahisi sana una apply online. So ukienda kutafuta kazi ukuwe na passport na good conduct, then unahitaji certificate zako na ukuwe na CV. CV iko stated na ile kazi unakuja kutafuta. Na hapo ndio hasa process itaanza. Ukiwa na hizo document, passport, CV, certificate zako na good conduct, uko ready kupata kazi. Sasa hapo unaenda kwa agent. Kuna agent different, agent ni wengi. So ukipata agent genuine atakudirect upate kazi. Kwa hii kazi ambayo utaelezewa na agent, make sure iko under sponsorship. Ni kazi ya mtu, either mtu ama kampuni. Usikuja na free visa tu unakuja huku utafute kazi, waambie unaenda 3 months ujitafutie kazi. Utakuwa umedanganya, utakuwa umekuliwa pesa yako na utaanza kulaani kila mtu. So it's up to you. Ukiwa na hizo document, ukitaka zaidi, usaidizi zaidi, unaweza ingia inbox yangu, nitakuelekeza kwa agent ambaye atakusaidia. But kwa leo nilikuwa nataka nikuambie zile vitu ambazo unahitaji ndio upate kazi ama uanze process ya kutafuta kazi hapa Qatar, Dubai, Saudi, mention but a few. Ni lazima ukuwe na passport. Kazi yote unaenda nje ya nchi, ni lazima ukuwe na passport. So watu wengi wamekuwa wakiomba msaada, ni msaada. Ati ni nini nahitaji ndio nipate kazi? Kitu ya kwanza ni passport. My friend, huwezi pata kazi kama huna passport. Make sure uko na passport. Unaenda una apply pale Nyayo House. Unalipa tu ngiri 4,500, uko na passport. Na nowadays vitu zimebadilika. Watu wamesoma. Unaenda online kwa cyber, una apply, unalipa kila kitu. Then unapeleka hiyo papers zenye utapewa pale. Unaenda pale Nyayo House, unajaza, unangojea 2 weeks, passport imetoka. Then ukitaka kulipa pesa, kuna jamaa kwa pale Nyayo House outside hapo hapo nje, watakusaidia kufanya process haraka haraka, but hakuna haja ukuliwe pesa yako. Ni kitu ambayo unataka na una haraka na usia tunachukua passport side sababu unaenda kesho. Kama unaenda kesho ni sawa, ila uharakishiwe ukuliwe ngiri 10. But ni lazima ukuwe na passport, ni lazima ukuwe na good conduct na CV iko stated na ile kazi unakuja kufanya. I hope next video nitakuambia ile kazi unahitaji saa ile kazi unaweza apply mostly kwa sisi Kenyans hapa Qatar. Na sisi tuonane kwa hiyo video nyingine. Msisahau kusubscribe hapo for the next video, okay? Nawapenda gĩkeno nĩ gĩacoka rĩu tondũ nĩ mũkũgĩa wĩra.